Na wale ambao walitakiwa wamkopeshe ikabidi ashift kutoka uchumi wa kijamaa, at least aruhusu sekta binafsi au uchumi huria. Ndio maana walikuwa wanamuita mzee wa ruksa. Akasema sasa ni ruksa kwa watu binafsi kuanzisha biashara na makampuni yao. Nafikiri mtaanza kuelewa sasa hapa dhana ya hisa inakujaje. Kwa sababu kipindi hicho serikali ndio ilikuwa inamiliki biashara. Hamna watu eti kama mimi na wewe, kama tulivyotoa hiyo mifano hapo nyuma, ukachukua milioni 5 na mimi milioni 5, alafu tukaenda China, tukaenda kuagiza sijui maeboebo, sijui manini, tuje tuuze tupate faida. Vilikuwa haviruhusiwi hivyo vitu. Sasa ikabidi aruhusu uchumi huria. Kama wewe unataka kufanya biashara fulani, ruksa. Ukitaka kufungua kampuni, ruksa. Kwa hiyo na wakasema sasa zile mali za serikali ambazo serikali ilikuwa inashikilia zile biashara inabidi zibinafsishwe. Wapewe watu binafsi, wao ndo waziendeshe. Serikali ibaki tu kutunga sheria na kusimamia sheria, isifanye biashara. Kwa kama kulikuwa kuna kiwanda cha nguo, wamtafute mtu ambaye anaweza kukinunua akiendeshe yeye. Yeye afanye biashara, aingize faida, wamtoze kodi, wasimamie na sheria, wamtengenezee na misingi mizuri ya uwekezaji. Lakini wao wasimiliki hizo viwanda. Okay, kwa hiyo mwaka 85 ndo hapo Mwinyi aliruhusu rasmi uchumi huria, ndo hapo alipoingia. Tunaona sasa baada ya kwenda hivyo watu wakawa wanafanya biashara, makampuni yameruhusiwa. Mwaka 92 ikabidi iundwe mamlaka sasa ya usimamizi wa hizo sekta binafsi pamoja na ubinafsishwaji wa haya makampuni. Ikaundwa hiyo inaitwa CMSA mwaka 92. Mwaka 94 ikaanzishwa rasmi. Hiyo ilikuwa ni sheria, ilitungwa sheria kwamba jamani tuwe na mamlaka sasa ya kusimamia haya mambo. Kwa sababu gani? Serikali ilikuwa ina makampuni na mabiashara, makampuni karibu 500. Sasa inataka iyatoe kutoka kwa umiliki wake kuwa serikali iwauzie mtu binafsi. Sasa swali linakuja, je, watauzaje? Watauza kama nyanya sokoni kwamba jamani kuna hichi kiwanda hapa cha ngozi tunauza milioni 400. Nani anayetaka? Afu watoe tu kirahisi. Sasa waliona mfumo wa namna hiyo wa kuuziana kama maembe utaleta shida. Watu wataleta rushwa, itashindwa kueleweka, watashindwa kupangilia bei. Kwa hiyo ikawa inawabidi watunge sheria, waunde chombo ambacho kitasimamia sasa ubinafsishaji wa mambo. Ndio kiliundwa hiyo CMSA ambayo ilianzishwa rasmi mwaka 94. Lakini 96 sasa wakasema tuwe na soko la hisa ambako sasa huko hizi hisa ndo zitauzwa. Ubinafsishwaji wa haya makampuni utafanyika rasmi kwa kusimamiwa na hiyo mamlaka ya CMSA kupitia soko la hisa. Makampuni yatauzwa kule, kwa hiyo Watanzania watapata nafasi, tutabinafsisha, tutawauzia Watanzania. Kwa hiyo ina maana kutakuwa na bodi, kutakuwa na wanahisa Watanzania wanaotaka kununua, sio mtu mmoja tu, tuwape fursa Watanzania wote. Kama hichi kiwanda cha ngozi kinauzwa, tutengeneze share ambazo ndo zile certificate, tuwauzie watu. Labda kila certificate labda zimetengenezwa certificate milioni 1, kwa sababu wanataka wakuze mtaji zaidi. Kwa hiyo wanawaambia jamani Watanzania, hichi kiwanda sio cha serikali tena, kipo soko la hisa. Kama unataka kununua njoo karibu, kipande kimoja kinauzwa 10,000. Watu wakawa wananunua, wazee wetu wamenunua share za hizo kampuni. Sasa serikali mwaka 96 ndo soko la hisa lilianzishwa. Unaweza ukaona soko letu la hisa halina muda sana. Mwaka 1996, na lenyewe ni Gen Z. Halina umri mrefu sana. Sasa mwaka 98 ndo kampuni ya kwanza katika makampuni yote ilikuwa listed. Ilikuwa ni ubinafsishaji kutoka serikalini. Shares zikauzwa kwenye hilo soko la hisa. Sasa manake hii ni kampuni inaitwa TOL, Tanzania Oxygen Limited. Tanzania Oxygen Limited ipo kwenye soko la hisa mpaka leo. Ni kampuni ambayo inajihusisha na gesi. Unajua kwa mfano kwenye viwanda wanahitaji gesi, kama hizi gesi za hydrogen, nitrogen zinahitajika viwandani. Kwenye mahospitali pia kuna hizi gesi za mitungi hizi. Watu wamelazwa ICU au wagonjwa mahututi wanahitaji oxygen. Au kwa kipindi cha operation mahospitali yanahitaji gesi ya oxygen.
Kwa kazi ya hawa Tanzania Oxygen, kazi ni kampuni inayozalisha gesi. Gesi asilia, hizi gesi kwa ajili ya viwanda na matumizi ya hospitali na matumizi mengineyo. Kwa hiyo ndo kampuni ya kwanza kabisa kuorodheshwa kwenye soko la hisa. Kwa watu kipindi hicho walinunua, nafikiri mnaweza tukafuatilia historia yake zaidi kwenye IPO yake. Kila kipande kiliuzwaje? Maana nimewambia kipindi cha IPO ndo kipindi ambacho unaipata kwa bei ndogo kabla watu hawajaanza kuja kuuziana secondarily kwa awamu ya pili. Ikishakuwa listed kule, wale walionunua kwa awamu ya kwanza ndo wanakuja sasa wanatafuta, jamani, nani anataka, mimi nataka niuze niondoke, au ni faida. Okay? Kwa hiyo unaweza ukaona Tanzania Oxygen sasa hivi inauzwa bei gani, utafuatilia kwenye graph pia utaona. Tutaelekezana mambo yote haya, tutachambua wakati watu wengine watakapokuja na maswali, tunaweza tukapitia moja moja. Kwa hiyo mwaka huo huo pia TBL, kampuni ya bia, ilikuwa listed mwaka 98. Unaweza ukaona hayo ndio makampuni mawili ya kwanza na nyingine zikafuata. Sasa serikali iliahidi katika yale makampuni yote iliyokuwa inamiliki karibu makampuni 300,